Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Rick Media? Leo niko na moja kati ya vijana ambao of course sasa hivi Tanzania tutajivunia kuwa nao kwenye entertainment industry, haswa kwenye muziki, anaitwa Platform. Sasa hivi anafanya poa sana na ngoma yake mpya ambayo amefanya na Marioo. Kuna mengi tutazungumza naye. Of course kama ambavyo unafahamu kufanya collab na Marioo sio kitu kidogo bana. Mpaka Marioo kakuamini, na ukitaja A-list artist kwa sasa Tanzania, Marioo utamuweka. Nini ambacho kimemfanya Platform kupata hiyo nafasi? Tutazungumza naye mengi hapa, lakini pia historia yake ya nyuma huko tulitambulishwa na mtu mwingine, lakini naona sasa hivi yuko peke yake peke yake, hatuelewi kabisa. Bwana Platform, fresh, yuko poa?
Nakuaje brother? Kama kawa.
Fresh, tumishe vipi?
Bwana, alhamdulillah.
Hongera sana mzee wangu, umekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana kwa sasa Tanzania.
Shukrani sana bro. Naamini ni bless za Tanzania na Mwenyezi Mungu na media kama hivi kunisupport.
Okay, sawa. Tukizungumzia Platform tunazungumzia msanii ambaye tulimfahamu zaidi, yani nazungumzia ule mtaani, yani watu kukujua Platform kupitia ngoma ambayo ulishirikiana na Ruby inaitwa Vitamu, right?
Yeah.
Ni mwaka mmoja sasa hivi, ngoma ina miezi kama 8 kama sio 9. Ulipofika sasa hivi Platform, kwenye plani zako ulitegemea ndani ya mwaka mmoja utafika hapa ulipofika, au imekuwa ni beyond expectations zako?
Kila msanii ama kila msanii ambaye ana malengo ya kufika kwenye kile ambacho anakifanya au kwenye kile ambacho anakiwaza, lazima ujiwekee hayo malengo kwamba bwana, mwaka huu mimi lazima nipige hatua hii. Wakati nachia Vitamu nilikuwa na wish nipate ngoma kubwa zaidi ya Vitamu. Na wish nipate collab kubwa zaidi ya Vitamu.
Okay.
So naelewa kwa sababu ni hatua kubwa ambayo nilipiga. Kwa hiyo kama ningeishia pale au nikarudi chini, basi ingekuwa hainibebi tena. So kwa malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea mwaka huu, alhamdulillah tumefikia, kama ni asilimia tuseme ni 90 tumeyafikia.
Okay. Sawa, nikiangalia kutoka kwenye Katu ambayo ilikuwa ni collab yako ya kwanza na Ruby, hii ukiangalia kwenye YouTube stream zake ina 460,000.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini ukija kwenye Vitamu ina viewers 870,000.
Yeah. Sure.
Unaona graph imepanda hapo.
Yeah.
Sawa.
Yeah.
Lakini ukija kwenye ngoma ambayo ilifuata baadaye inaitwa Woo, haikufanya vizuri kwenye digital kama hivi kutokana na data jinsi zilivyo.
Yeah. Yeah. Sure. Yeah, sure.
Haikukupa stress hapa kwa sababu hii ni stage ambayo wengi wanaona sasa ngoma imefanya vizuri, lakini mwisho siku inakuwaje tena?
Haikunipa stress na nilikuja na formation yangu au information ambayo nilikuwa nasema ya kushambulia zaidi. So naelewa nilikuwa nachia back to back, back to back kuhakikisha kwamba naipata ile moja ambayo itakuja kumkalisha Vitamu. So naelewa.
Okay.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, plan zilienda vizuri na timu yangu ambayo tulikuwa tumearrange mpaka kuja kuachia fall. Imeleta matunda makubwa sana.
Okay.
Yeah.
Sawa. Umefanya collab na Marioo.
Yeah.
Nataka nifahamu hii combination yako na Marioo ilikuwa ni rahisi kiasi gani kumconvince Marioo, bwana bro tufanye kazi, kwa sababu sasa hivi Marioo anafanya kazi, naweza nikasema ni katika A-list artist Tanzania, Marioo unamweka pale.
Yeah. Sure, sure. Yeah.
Ilikuwaje rahisi kumconvince Marioo? Kuna bondi gani kati yako na Marioo?
Kwanza the way ambavyo hata kazi imefanyika, si kwamba tumeplani kwamba ndugu yangu tufanye kazi, hapana. Yaani imetokea tu hapo pap pap, beat nimeielewa beat naye kaielewa beat. Ushaelewa? Kwa sababu unakumbuka tulikuwa studio pale kwa Aba, kuna producer yuko pale anaitwa Mira Pro, ndo producer wa hii ngoma. Nilimwambia nisikilizishe some beats ambazo naweza nikafanya. Kwenye moja ya beat ambazo amenisikilizisha, Fall nayo ilikuwepo. Nikamwambia naomba nifanye hii. Ushaelewa? So wakati napita pita nilikuwa na ndugu yangu Edson Mabele, Bigo, Mira Pro mwenyewe, lakini wakati huo Marioo yuko ndani studio. Mimi nilikuwa kwa nje hivi balcony nimekaa nasikiliza ile beat. So mara akatoka. Kutoka Mira Pro akasema, bwana hiki kitu mkikiua itakuwa noma, so unaelewa? Ikabidi nikazie pale pale. Ai kweli ndugu yangu bwana, brother, inabidi tufanye hili jambo. Akaniambia usio, akawa anacheka tu, si unaelewa? Lakini hakunipa ile sure.
Anataka kupita na upepo.
Hakunipa ile kwamba uhakika tunafanya.
Yeah.
Fresh akawa tumekaa pale, noma hii ni mara ghafla akawa ameingia ndani. So at the time tumetoka pale na Mira Pro tukaingia studio, ikabidi mimi niandike verse ya kwanza na chorus. Wakati nimeandika verse ya kwanza na chorus akakubali. Yaani akaelewa the way nilivyo flow. Ai bwana, noma, hii sound ya tofauti. Hebu utanitumia nisikilize. Nikamtumia, mwisho wa siku leo, oh, inabidi kesho tukaue. Kwa hiyo ni kama vile ilitokea tu process hapo hapo. Kesho yake tukaenda tukafanya jambo.
Okay. Chezo wewe.
Okay.
Okay, sawa.
Yeah.
Wakati project yako inatoka, tunafahamu jinsi ambavyo watu huwa wanapushi kazi.
Yeah.
Nikiangalia katika project yako hii, Aba alikuwa mstari wa mbele sana kuipushi hii ngoma.
Yeah. Yeah.
Na tunafahamu sasa hivi Aba anafanya kazi na wasanii mbalimbali, ni mmoja kati ya watu ambao wana manage Marioo.
Yeah. Yeah.
Nataka nifahamu Aba anaisukuma hii ngoma kwa sababu msanii wake amehusika au umeshaingia katika biashara ya Aba? Kwa sababu pia nimeona hata Marioo pia ana Bad Nation.
Yeah.
Nataka nifahamu umeingia kwenye biashara ya Aba au umeingia kwenye biashara ya Marioo, au umeamua tu kupushi kwa sababu ni kazi nzuri na amefanywa mikononi mwao?
Na Aba yupo kwenye timu yangu mimi.
Oh.
Au mimi nipo kwenye timu ambayo Aba pia yupo. Shelo ambayo ni Aba Music na PNP. So naelewa.
Kwa hiyo sasa hivi bwana platform upo kwenye mikono salama kabisa ya Aba.
Yeah. Yani Aba na PNP.
Okay. Nini ambacho kilikifanya uongeze nguvu sasa?
Yeah.
Tunafahamu kote huko umefanya vizuri na hizo nini PMP imekufikisha somewhere, right?
Nadhani yeah. Sure, sure.
Nini ambacho kiliona sasa ukifanya ngoja sasa tuongeze team hapa?
Ni mawazo tena, sio kwamba nimeyaleta mimi. My brother mwenyewe Edson Maziwa. Shaelewa, kwa sababu Maziwa na Aba ni washikaji, yani brothers, unaelewa. So siku ambayo wamekaa wenyewe wakawa wanapiga story mbili tatu, pia wakagusia, Aba mwenyewe akagusia kuhusu mimi. Dogo inabidi bwana hivi na hivi, unaelewa. Kwa Aba nani brother Eddie akaniletea wazo, akaniambia bwana unaonaje bwana tukajoin tukawa team. Nikamwambia bro, mimi unachokisema wewe kwangu ni sawa, kwa sababu naamini tulipotoka sio hapa tulipofika. Kwa hiyo naamini huwezi ukanipotosha, so unaelewa. Kwa hiyo wazo amekuja nalo yeye Edson, so tukajoin tukawa timu ya watu wawili.
Okay.
Yeah.
Sawa, haikukupa doubt kwenye mikataba yako kwa sababu tunafahamu bwana anapoongezeka mtu basi hata mchele kidogo kama alikuwa anatokaga shilingi 100 basi 200 inatoka.
Yeah.
Au umeweka sawa pia kwenye mikataba kwamba hivi na hivi?
Yeah, kila kitu yani mpaka tuna join tulishaweka kila kitu sawa, hakuna ukakasi wowote, hakuna ambaye labda anaminywa, si unaelewa?
Tuta save hizi interview eh?
Yeah, save.
Kwa sababu baadaye pia
Nadhani mi sio mara yangu ya kwanza kuwa kwenye lebo. Nilishakuwa kwenye lebo ya kipindi cha nyuma na nimetoka uje kusikia naongea nimenyonywa au nimefanyaje? Never. Kwa sababu mimi napofanya kitu na kuwa sure 100% na napofanya maamuzi pia naangalia hapa baadaye yangu itakuwaje.
Okay.
Yeah.
Sawa. Hizi kutoka kuingia kwenye lebo na nini, wewe kama msanii ambaye sasa hivi ndio umeshapata tobo lakini unahitaji kufika mbele zaidi, inakufundisha nini kuona brother zako kama kina Rayvanny ambao ametoka kwenye lebo yake,
Yeah. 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 Yeah.
Harmonize ametoka ameanzisha lebo yake? Hii inakufundisha nini wewe kama msanii? Unakuwaje aware kuhakikisha kwamba na wewe pengine hata ukitoka huko ambapo upo sasa hivi basi uone kabisa kwamba utoke salama, lakini pia hata kama kutakuwa kuna changamoto ambazo pengine unaziona kwa makaka zako ambazo unaweza kukutana nazo sasa hivi, utaziepuka vipi ili kuweza kusogeza mbele muziki wako?
Yeah. Mi cha kwanza naamini katika timu ambayo inanilea sasa hivi, so unaelewa, ambayo inanifundisha sasa, kwa sababu kwenye hali hii ambayo niko sasa, kwenye kipindi hiki ambacho niko sasa hivi ni kipindi kigumu, so unaelewa, ni kipindi ambacho unalewa sifa, ni kipindi ambacho unaweza ukajiona wewe ni bora kuliko wengine. Kwa hiyo the way wanavyokushape, wanavyokulea, wanavyoku calm down, ni zaidi ya wazazi, unajua. Kwa hiyo hata ikitokea mbeleni nataka kufungua kitu changu, lazima wazazi wabaki nyuma na wakibless, wakisupport pia.
Ah, okay.
Yeah.
Sawa, Fall umeachia audio inafanya vizuri sasa hivi.
Yeah.
Video kumekuwa kuna delay, ni utaratibu ambao umeamua kuweka wewe kwamba nao unaacha kwanza audio iende, kwa sababu tumezoea wasanii wengi sasa hivi akiachia wimbo basi video inakuwa kama haijatoka baada ya wimbo kutoka siku moja au pengine kaanza video, imekuwa ni kawaida katika kuhakikisha kwamba wanapush ule wimbo husika.
Yeah. Yeah. Yeah, yeah.
Wewe imekaaje kwa upande wako?
Kwa upande wangu by the way, audio inafanya vizuri sana. Audio inafanya vizuri, kwa hiyo nimeona niipe more time audio kwanza ifanye vizuri, kwa sababu kama nitaachia video sasa hivi naona sitaitendea haki. Tumekaa wiki nzima kwenye Shazam pale namba 1 East Africa kwenye upande wa Apple Music.
Oh.
Kwa hiyo sio kitu kidogo, nimeona kabisa kuna nafasi kubwa ambayo naitakiwa niachie audio. Kwa hiyo nadhani wiki ikipinduka inshallah tunaachia video wiki ijayo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Marioo amekuwa ni supporter mkubwa sana kwa nyinyi new generation.
Yeah.
Nimeona jinsi alivyokuwa anapush mabantu, anapush wasanii wengine.
Yeah.
Yaani unaona kabisa hata kwenye Insta story yake ukipita unakutana na nyimbo za wasanii wageni ambao hujawahi kuwaona labda pengine, au ambao wanajivuta, lakini unashangaa Marioo kamposti pale.
Yeah. Yeah. Sure. Yeah.
Una neno gani kwa Marioo? Lakini pia unadhani kwamba Ungependa hata mabrothers zenu kama kina Diamond, kina Harmonize wapush hizi kazi? Maana pia Harmonize anafanya hivyo, Alikiba anafanya hivyo, Diamond pia anafanya hivyo, lakini tukiachilia mbali kupush wasanii ambao wapo chini ya lebo, nazungumzia wasanii ambao wapo chini nje ya lebo husika.
Yeah.
Unadhani kwamba ni wasaa sasa wa wasanii hawa wakubwa kuangalia mfano wa Marioo anachokifanya au wasanii wengine ambao wanapush wasanii ambao pengine hawako chini ya lebo zao?
Nadhani Marioo anachokifanya ni kitu sahihi, lakini pia kitu anachokifanya yeye ni kitu ambacho katika generation yao wakati wanakuwa walikuwa wanasapotiana pia. Ndio kitu ambacho ametuambukiza na sisi new generation ya sasa hivi, kitu ambacho pia tunasapotiana, so unaelewa. Ninapofanya interview mimi lazima nimpe mashavu mwingine, so unaelewa. Kwa ni kitu ambacho kama kilishatengenezwa ambacho sisi wenyewe tulishakikataa kwamba bwana, bila kusapotiana sisi wenyewe hatuwezi tukaenda au hatuwezi tukaonekana. Tusisubiri wakubwa tusapoti ndio tuonekane. Ni lazima tu
Yeah, nilimwona naye kuna mtu alikuwa ameandika, msanii mmoja alikuwa ameandika kwamba bwana, hawa washikaji wameshatukataa sisi, tusapotene wenyewe kwa wenyewe.
yeah.
Alikuwa ni kama sio Louis, kitu kama hicho, aliandika huo ujumbe kwamba da, hawa mabrother wametukataa sisi. Umeelewa? Wametukataa. Kwa hiyo sisi wenyewe tushikane tu wenyewe tuweze kusogea mbele.
Yeah. Okay. So hivyo yani mkakati wetu sisi ni kusapotiana kwa sababu nadhani umeona hata nguvu yetu tulivyokuwa tunapushiana. Tumeweza kusimama wote hata kwa utatu, si unaelewa, watatu tumeweza kusimama, wanne tumeweza kusimama. Lakini tofauti kama tungekuwa tunaenda mmoja mmoja.
Okay.
Ushaelewa? Kwa hiyo kitu anachokifanya Marioo ni kitu kizuri na kinatufundisha sisi pia kutoa ile ego, si unaelewa? Kwa sababu tunaamini kabisa kwenye wengi kuna mafanikio.
Unahisi mlikuwa hamfanyiwi fair na brothers wenu, brothers na sisters kwenye music industry? Kwa jinsi ambavyo mnasema kwamba mlikuwa msapotiwi, mlikuwa mfanyiwi fair kabisa?
Mi siwezi nikasema hatukufanyiwa fair kwa sababu mi naamini brothers wote ambao niliwaomba wa support kitu wamesupport 100%. Maybe kilichokuwa kinatokea, so unajua mwingine lazima umplease, bwana bro, kuna kazi yangu hivi na hivi, so unaelewa. Maybe wengine walikuwa hawafanyi hivyo, lakini my brother wote ambao niliwatumia kazi zangu wamesupport, wamepost. Yani katika hii new generation yetu mtu ambaye anaongoza kutusupport ni Barnaba.
Okay.
Barnaba yani yeye amekuwa faza kabisa sasa kwamba bwana faza kapiga simu bwana, inabidi twende huko, si unaelewa?
Okay.
Kwa hiyo supporter namba 1 ni Barnaba kwenye hiki kizazi chetu, alafu wanafuata wengine.
Okay. Upo pia kwenye albamu?
Yeah, nipo.
Wow, hongera sana.
Yeah. Shukrani.
Pengine ilikuwa rahisi kushiriki kwenye albamu yako kutokana na huo moyo wake ambao yuko nao.
Na imagine amenipigia mwenye simu, naomba uwepo kwenye albamu yangu.
Do.
So kitu kidogo yani ambaye bwana mi Barnaba nasoma na kuwa namsikiliza tu huko, si unaelewa?
Ulifiliaje hiyo?
Sijajua wala sikuwahi kuwaza kwamba nitakuja kushiriki kwenye kazi yake. Ni history kwangu, nimeandika. Kwa sababu hata juzi nilienda home kule. Wako proud sana. Bwana umeshirikishwa na Barnaba. Bwana noma. So unaelewa? Kwa sababu yani ni mtu ambaye tayari ameshafanya ashaacha legacy kubwa mtaani kiasi kwamba kukuweka kwenye kazi yake wewe, hiyo kazi ameamini kwamba huwezi ukiharibu. Kama ukiharibu utaacha doa kwenye kazi. Imagine alafu ni album ambayo yes, ya kwanza pia na kushirikisha wasanii wengi wakubwa tu.
Ya kwanza kwake.
Kwa sure.
Yaani upo kwenye albamu moja na Diamond pia.
Ushaelewa? Kwa sio kitu kidogo bro.
Okay.
Kwa kwangu mimi ni history yani hiyo, nimeshaandika kwamba bwana 2022 nimeshiriki kwenye album ya Faza. Yeah.
Lakini pia umezungumzia kuhusiana na issue ya hiyo mgawanyiko kwa wasanii na nini na nini.
Yeah.
Kumekuwa kuna mfumo wa lebo Tanzania sasa hivi, na of course ni mfumo wa kimataifa kuwa kwenye lebo husika.
Yeah. Yeah. Sure. Sure.
Lakini kwa Tanzania pengine inawezekana ikapokea tofauti kidogo, kwamba ukiwa chini ya lebo fulani basi hawa lebo huku hamwezi kuwa washikaji mkahang pamoja, hata kama kwa sababu ya tofauti za mabosi wanaomiliki hizi lebo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nadhani inachangia kuvunja uhusiano mzuri kati ya nyinyi wasanii ambao ni new generation sasa, kwa sababu unavyozungumzia mfano kama WCB wana generation yao kina Zuchu, yes, umeelewa?
Yeah. Yeah, sure, sure. Yeah.
Au ukija kwa upande wa Next Level Music kuna Mac Voice, si ndio?
Yeah. Yeah, yeah.
Ukija kwa upande wa Konde Gang kuna Ibraah, kina Angela, au wasanii ambao ni new generation.
Yeah. Yeah. Yeah, sure.
Mnashindwa kuwa kwenye mahusiano mazuri na hawa wasanii nyinyi ambao mko nje ya lebo sasa, au hata ambao wapo ndani ya lebo. Unadhani new generation mnapata tabu ya kuwa na mahusiano mazuri kutokana na mizizi ambayo kaka zenu au dada zenu Zinatengeneza huko chini hizi beef za kwenye labels, nadhani zinachangia nyinyi kutokuwa na ushirikiano mzuri kwenye kazi?
Hapana. Uzuri pia wao wenyewe wanajitambua. Wao wenyewe wanajua sanaa ni nini, hao wasanii pia. Kwa hiyo kitu ambacho kipo hapo, let's say kwa mfano mimi na Mac Voice ni washikaji kabisa. Mimi na Ibraah wa Konde Gang ni washikaji.
Ila kwa nini ni ngumu kuona Mac Voice na Ibraah ni washikaji au Ibraah na Zuchu ni washikaji?
Washaelewa.
Niambie msanii
Labda kuna principles za kibiashara hapa.
gani ambaye yuko chini ya lebo husika hapa ambaye ana ushikaji na msanii kutoka lebo nyingine ambaye ni msanii mkubwa namaanisha.
Yeah.
Mfano tukizungumzia leo hii,
Tumemsikia Mbosso kwenye interview yake ile ya Big Sunday sijui. Alisema na Abdu Kiba ni washikaji. Si unaelewa?
yeye na Abdu Kiba ni washikaji before hata Mbosso hajaenda WCB.
Yeah.
Hiyo nataka kujua hilo, not hilo. Wakati Mbosso, mimi nimefanya interview na Abdu Kiba, anasema hata kabla Mbosso, Malo Mbosso anamzungumzia hapa, hajajiunga na WCB.
Yeah. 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 Yeah.
Yaani hata kabla hajaingia kwenye muziki watu kumjua, yeye alikuwa mwanae.
Yeah.
Lakini umeona sasa baada ya Mbosso kuingia WCB, huo ushikaji unauona mpaka imefika sasa mwingine kapita na
Yeah. Unapokuwa kwenye biashara ya mtu, ushakuwa, yani umekubali kuwa kwenye biashara ya mtu mnafanya kazi, lazima ufuate hizo principle ambazo amekuwekea.
Sawa, ndo nimekuuliza hilo swali.
Yeah.
Unadhani sasa kuna umuhimu wa hizi lebo kuangalia namna ya kufuta tofauti zao ili iwatoe katika uhasama ambao watu wanaudhania upo kati ya wasanii husika kwenye lebo?
Sure. Yeah. Yeah.
Mfano, unapomzungumzia Alikiba na Diamond ni watu ambao wapo katika ushindani wa kibiashara.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yaani ni watu ambao sema na beef, tuete hivyo, si ndio?
Yeah. Yeah.
Japo beef, yani tuseme ni beef, ni ushindani wa biashara, si ndio?
Ni ushindano wa biashara ya.
Unapozungumzia Harmonize na Diamond, japokuwa Harmonize katoka kwa Diamond, lakini hakuna maelewano mazuri ambayo yapo, hakuna bondi nzuri. Ukitaka kugundua hilo, picha aliyopiga Harmonize na Alikiba ili trendi sana kwa sababu say amepiga picha na unajua zile imekuwaje, yani sio kawaida.
Yeah. Yeah.
Lakini sasa ni ngumu kuona leo hii wasanii hawa wakubwa, watoto wao sasa, nimesha watu wao ambao wanafanya kazi kwenye lebo, wasanii wao hawana bondi ama hata mmoja mwenye bondi na mwenzake.
Yeah. Yeah.
Yaani basi itokee basi hata Kaituga basi huko hata na Ibraah, hakuna. Kuna umuhimu wote wa hili kufanyika. Kwa wewe ambao umeangalia hii industry jinsi ilivyo, kuishi katika utofauti ndio unatupa mafanikio au pengine unaturudisha nyuma?
Yeah. Kwa ajili ya industry yetu, kwa ajili ya sanaa yetu, kwa ajili ya mziki wetu kwenda mbele kidunia zaidi, ni lazima hizo vitu vikae pembeni.
Bwana Platform, naona sasa hivi umekuwa unaaminika sana kwenye matamasha mbalimbali makubwa ya kimuziki, unashiriki sasa hivi.
Yeah, sure. Yeah.
So far unaonaje mapokezi ya watu unapoenda kwenye shows?
Mapokezi ni mazuri na tunaziona hatua za ukuaji kabisa wa platform.
Yeah.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru medias kwa sababu naamini bila nyinyi hata mashabiki wangekuwa wanipokee kwa ukubwa huo. Kwa hiyo naamini support yenu ndio imenifanya mimi niweze kusimama na kupata shangwe kama hilo ambalo nalipata na kuaminika kwenye matamasha tofauti tofauti. Kwa hiyo Mungu ni mwema, naweza nikasema kiukweli.
Vipi shemeji yetu?
Yupi tena?
Yule ambao wengi tulioneshwa kwamba ni shemeji yetu, mabusu tele mtandaoni.
Eh bwana.
Ghafla tunaona kimya.
Eh bwana, hatari. Yes.
Mshamjua lakini?
Ya, ya nishampata.
Ruby.
Nitokea mwaka jana nadhani. Yeah.
Jahazi lilizama.
Yeah.
Mmeachana kabisa.
Hey, ndugu yangu, jimbo nishaachia jimbo.
Shida nini?
Ni muda tu. Muda
Yaani ni muda tu unaachana mtu kisa muda tu. Mtu umempenda kula kwamba umeachana kisa muda tu. Platform kweli.
hata wanaopendana pia yani
Ilifika muda wewe mapenzi yakaisha au? Au yeye mapenzi yalisha kwako ukaona
Kuna vitu ambavyo vilikuwa vipo ambavyo naona kabisa hivi pia vinanipa uzito kwenye kazi. Ushaelewa, vitanifanya kazi yangu iwe ngumu kiasi kwamba
kivipi? Ruby ni msanii mkubwa.
sure,
Mimi naamini kwamba ingezidi kukupushi zaidi kwa sababu legacy ambayo uko nayo kwenye muziki. Alafu nasema kwamba ingekupa ugumu kwenye kazi. How?
Ruby ni mkubwa, yeye ana kitu chake. Tayari ana kitu chake, ameshajitafuta, amejipata.
Wewe ingekuwa ugumu kwa wapi?
Kumbuka mimi nipo kwenye kujitafuta na kujipata. Siwezi nikasema ni relax kwa sababu Ruby. Si unaelewa?
Sawa, ungeendelea kupambana ukiwa nayo, Jay-Z na Beyonce wanafanya poa.
That's why nikakwambia kuna vitu vilikuwa vinanilimit mimi kiasi kwamba mpaka majukumu ya kazi nasahau.
Mapenzi yalizidi. Mtoto Kitanga alikupagawisha.
Hatari, hatari, hatari. Ndugu yangu. So hivyo, Ilifikia time niliona kabisa hapa hatuwezi tukafikia malengo. Ni bora kila mtu aendelee na maisha yake, kwa sababu hakuna kitu kibaya bro kama kupotezeana muda kwenye mahusiano.
Kwa hiyo ulihisi anakupotezea muda.
Pengine mimi ningempotezea muda au yeye alikuwa ananipotezea muda. So ili kuepusha hizo lawama baadaye msilaumiane, ni bora muamue mapema sana.
Hivi umemfollow kwa Instagram?
Hapana.
Umemblock?
Sijamblock.
Au hujamfollow?
Sijamfollow.
Kwa nini?
Alini unfollow.
Kuna tatizo hapa.
Alini unfollow na mimi nikamunfollow.
Ulijua tatizo kwa nini amekuunfollow?
Nadhani kwa sababu tumeachana.
Ah.
Yeah.
Basi mjaachana kwa heri.
Kwangu mimi kwa heri.
Kwake yeye mnazungumza?
I don't know. Hatujai kuongea.
Mshaikutana?
Hatujai kukutana.
Una miss?
Hapana.
Platform.
Yeah.
Unajuta kudate na star?
Kwa upande fulani, kwa sababu ni maisha, ni kama maisha ya kuigiza, unajua. Chochote mnachokifanya itaonekana kama vile mnaigiza. Lakini kumbe mpo kwenye reality life. So unaelewa? Ni maisha ambayo yanaweza kukupunguzia heshima kwa jamii. Ni maisha ambayo yanaweza yakakufanya hata ukiwa na shida mtu aone unadanganya. Kwa ni maisha pia ambayo yana stress sana.
Kwa hiyo huwezi kudate na star?
Hapana, siwezi.
Hauwezi. Tuna save interview.
Save interview miaka 100 alafu mimi nikiongea sifuti.
Kweli?
Siwezi tena kudate na msanii. Na star yoyote.
Utadate normal tu.
No, nilichogundua kwenye maisha yetu tunayoishi sisi ya kisanaa, kuna stress sana bro. Yaani kuna stress mia kidogo. Kiasi kwamba ukirudi maskani nini unahitaji bebe fulani hivi kupunguza stress.
Sio kuongezea stress. Na hata kama atakaye kuwa naye huyu ambaye sio star, utamuexpose kwenye mitandao?
Nitamuexpose kwa sababu tayari atakuwa bibi mama yangu, atakuwa na vitu vyangu, atakuwa na siri zangu, nitamweka. Yeah.
Vipi DM sasa hivi? Ama kwa ulipofika, ama mastar wa kike nini ya platform tuishi? Unajua siku hizi kumwambia mwenzako unampenda ni kitu easy sana.
Yeah.
Hamna DM nyingi sana za mastar kwako?
Bwana Mabele anakumbana nazo sana. Uzuri mi pia Instagram siendeshi sana.
Ah, meneja wako ndo anaendesha.
Yeah, ndo anailani, yeah, anailani.
Lakini zipo hizo kama msanii anakuapproach kabisa wa kike, right?
Hapana, sijai kuziona DM.
Wewe umesema anakumbana nazo. It means kwamba amekwambia.
Yaani anakumbana tu na DM za kawaida, lakini sijawahi kukuta kwamba msanii mwenzangu anatiririka, bwana vipi? No, nimewaka.
Basi sawa, nikutakie kila la heri. Of course, Fall ni ngoma kali na video tunaitegemea kuipata hivi karibuni as you said.
Shukrani sana. Yeah.
Labda pengine mtu atakufuatilia zaidi kwenye digital platform anakupata vipi?
Kwenye digital platform kama nilivyo naitwa Platform aka Bundi. Kwenye digital platform nanipata Platform TZ, Platform Tanzania ni TZ. Instagram tumia platform_TZ, Twitter hivyo hivyo platform_TZ, Facebook platform TZ, na YouTube pia natumia platform TZ. Cha kuambia Fall ina video mbili.
Okay.
Kwa hiyo mjiandae kupata video.
Video mbili kivipi yani?
Kuna video ambayo ni tumefanya live performance ambayo itasikika sound ya live, itaanza kutoka hiyo video, then itakuja official video.
Okay. Do.
Yeah.
Hongera sana mzee wangu.
Shukrani po.
Bwana, mimi naitwa Ricky, behind the camera naitwa Lankating. Bye bye.